Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali. Ni siku nzuri kabisa, siku rafiki, siku ya Jumatatu. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha mtumishi wa Mungu kwenye ibada yetu nzuri ya Morning Glory. Karibu sana. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya matendo makuu. Ametulinda, ametupigania usiku kucha, hajatuacha wala kutupungukia. Natamani tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo tukamshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante kwa ajili ya wiki hii nzuri tunayoianza leo. Nataka tumwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, lakini zaidi pia tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu, familia zetu. Hatujapokea taarifa yote mbaya. Mungu ameendelea kuwa mwema na mwaminifu. Kwa tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu, alafu baada ya hapo tutaenda mbele za Mungu, tutaenda kuomba toba. Sisi ni wanadamu pia, maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haiko ndani mwetu, lakini yeye ni mwaminifu. Kuna tamani tuende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya wema na fadhili. E Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mtetezi, umetupigania. Ni asubuhi nyingine tena, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anaendelea kufuatilia mafundisho yetu, lakini zaidi wale walioko mahali hapa, asante kwa ajili ya majira haya. Baba mwenye nguvu, tunalibariki, tunalitukuza jina lako Jehova, jina lako Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Nisi, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea kwako wakati tuna majira haya tukiomba toba kwa damu ya mwana kondoo, mahali ambapo tumekukosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, tunaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya kusanyiko hili, ninasimama kama kuhani wako Bwana, nikiomba toba kwa ajili ya watumishi wako hawa walioko mahali hapa, hata walioko mbali, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba toba kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa, ninaomba toba kwa ajili ya hewa, ninaomba toba kwa ajili ya kila eneo panapotamkwa majina ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, tufundishe sasa, tuko tayari kufundishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kipekee nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye ibada hii nzuri, na leo ni siku rafiki ambao Mungu ametupa kichwa cha somo ambacho kinasema nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Na ili somo tutatembea nalo ndani ya wiki hii. Napozungumzia nguvu ya maneno, watu wengi hawajui nguvu iliyoko kwenye maneno ambayo wao wanayatamka. Wako watu wengi ambao wanapitia changamoto mbalimbali, hawajui chanzo ambacho kimetokana na hizo changamoto zao. Kumbe kinywa ama maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yana uwezo wa kusababisha changamoto unazozipitia leo. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa kama unaweza ukaandika, andika nguvu ya maneno ya kinywa changu ama ya kinywa chako. Kwa kwenye kinywa cha mtu anaposema, anapotamka neno lolote, huwa hilo neno kwenye ulimwengu wa roho lina impact, linaleta matokeo sawa sawa na anapotamka. Kwa ukijitamkia kwamba mimi siwezi kwenye ulimwengu wa roho, matokeo ya kutokuweza yanakuja kwako. Ukijitamkia naweza, matokeo ya kuweza yanakuja kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio somo ambalo Mungu amenipa, tutatembea nalo na tutapita kwenye maombi, na Mungu alikuwa ananisemesha vitu vikubwa sana. Wako watu ambao watafunguliwa, wako watu wataponywa, wako watu ambao watakutana na Mungu kwenye hili somo. Sasa naomba unisikilize kidogo, mtumishi wa Mungu, ninapozungumza maneno. Maneno ama kinywa cha mtu ama maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu ni silaha ambayo ina uwezo wa kuangamiza mtu na kumuua kabisa kiroho na kimwili. Narudia tena, maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu ni silaha mbaya ambayo ina uwezo wa kumwangamiza mtu kimwili ama kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia watu mahali fulani, tunapozungumzia maneno ni kile unachokitamka, kile unachokisema, kile unachokizungumza kwenye ulimwengu wa roho kina uwezo wa kumbariki mtu, kina uwezo wa kumlaani mtu. Na ndio maana yako maandiko mengi tutaangalia kama Mungu atatupa nafasi hizi siku zote hizo wiki hii. Na ni somo pana sana ambalo unaweza kutembea hata mwezi mzima, lakini Mungu atanipa nafasi ya kulisqueeze, tutajifunza ndani ya wiki hii. Kwa tunapozungumzia maneno, nimekuambia maneno ni kile mtu anachotamka, kinachotoka kwenye kinywa cha mtu. Kinaweza kikawa kizuri ama kibaya. Kama kizuri kinaleta matokeo mazuri, kama kibaya kinaleta matokeo mabaya. Hebu naomba unisikilize kidogo, mtumishi wa Mungu.
Ukisoma ile Mithali sura ile ya 18 mstari wa 21, kitabu cha Mithali sura ile ya 18 ule mstari wa 21, maandiko anasema hivi, nisikilize kidogo. Mithali 18 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo kumbe mauti ya mtu yanaweza kutokana na kinywa, yanaweza kutokana na ulimi wako. Ndio maana nasema mauti na uzima, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na anasema na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo kumbe anaposema mauti na uzima, kwa hiyo kumbe ukitaka kujitamkia kufa kwenye ulimwengu wa roho, lile neno linaumbika, linatengeneza roho ya mauti, linaleta roho ya mauti. Na vivyo hivyo ukizungumza kwa habari ya uzima, unapotamka uzima kwenye ulimwengu wa roho, uzima unaumbika kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia nataka tuende taratibu sana ili mbele tukiingia kwenye maombi uelewe. Kwa kumbe mtu huyu ana uwezo wa kutamka neno, hilo neno likasababisha mauti kwake, hilo neno likamsababishia afe. Na tunaposema mauti, inaweza ikawa ni mauti ya kimwili ama mauti ya kiroho. Kwa mwandishi anaposema mauti na uzima huwa katika midomo ama kwenye kinywa cha mtu, kwa kumbe unaweza kujitamkia kufa ama una uwezo wa kujitamkia kuishi. Kwa moja ya vitu ambavyo adui anavitumia sana kumpiga mtu, anampiga kupitia maneno yake mwenyewe. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa adui anachokitumia ili akupate, ili akukamate, huwa anapenda kutumia kinywa. Je, unakiri kitu gani? Kwa unachokikiri ndicho kinacholeta matokeo kwenye maisha yako. Kwa ukijizungumzia hivi, mimi sijui kama nitaishi, kwenye ulimwengu wa roho, lile neno unalolitamka adui analikamata, anatafuta roho ya mauti, anatafuta eneo la kukupiga na hiyo roho ya mauti. Anaweza katumia mlango wa magonjwa, anaweza katumia mlango wa ajali, anaweza katumia pigo la kukua kupitia watu. Unaposema watu, anaweza ukapigwa na watu ama ukagongwa ama ukafa kupitia magonjwa. Kwa hiyo kumbe, moja ya silaha kubwa ambayo adui anaitumia ni maneno ya kinywa chako, ni ulimi wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa, mtumishi wa Mungu. Na anapozungumza anasema, narudia tena, anaposema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako. Kwa kumbe ulimi una uwezo wa kuumba mauti, una uwezo wa kuumba uzima ama uhai. Na napozungumzia mauti, sio mpaka mtu kufa. Unaweza ikawa hata kwa habari ya kazi, inaweza ikawa kwa habari ya biashara, inaweza ikawa kwa habari ya mifugo unayofuga. Unapotamka kwa habari ya kufa kwenye ulimwengu wa roho, ile roho ya mauti inaweza ikaambukiza kwenye kile unachokitamkia mauti. Kwa kama ni kufa wewe, hiyo roho inaenda kwenye hilo eneo ambalo umetamka na inaachilia eneo la kile ambacho umetamka. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Naomba nisikilize kidogo. Ukisoma pia ile Mithali sura ya 6, naomba tuisome kidogo. Mithali sura ya 6 mlango wa 2, na mimi nataka tuishie hapo kwa leo. Leo nataka tuwe na muda mzuri wa maombi. Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 mlango wa 2. Maandiko yanasema hivi. Sasa okay, ule mstari wa pili. Basi umetegwa, kwanza ule mstari wa sita, nianze ule mstari wa kwanza, Mithali 6 mstari wa kwanza. Asema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe ni mgeni umepata umempana mikono, umepeana mikono. Sasa natamani ule mstari wa pili tu ndio nilikuwa natamani nisimame nao. Ule mstari wa pili, Mithali 6:2. Anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Nimekwambia kama nilivyozungumza kwamba kwenye ile mithali ambayo tumesoma, ile mithali kama nakumbuka Mithali 18, nikazungumzia kwamba uwezo Wa kinywa chako una uwezo wa kusababisha mauti ama uzima, na ndio maana anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na amemalizia hapa anasema na hao waupendao watakula matunda yake. Sasa tukikoti na ile Isaya hiyo Mithali 6 mlango wa pili, anapozungumzia kwamba tumetegwa kwa maneno ya kinywa chetu, na anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kumbe unapolisema neno kwenye ulimwengu wa roho, adui anaachilia mtego. Kwa lugha nyingine, tunawindwa kila tunapoenda, kila tunapopita kuna mitego inayotuzunguka ambayo mitego ni adui ameitega kwenye karibu na vinywa vyetu. Kwa lugha nyingine, karibu na vinywa vyetu adui ameweka mtego hapo, na ndio maana nasema tumetegwa kwa maneno ya kinywa chako, lakini pia anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa kumbe kupitia kinywa adui ana uwezo wa kukuteka, adui ana uwezo wa kukukamata. Kwa mfano ukijizungumzia mimi siwezi, kwenye ulimwengu wa roho adui analichukua lile neno linakuwa mtego kwako. Kila unachokifanya unakuwa hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu ulianza kukitamka na adui kakigeuza kuwa mtego. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, wako watu tuliojitamkia maneno mabaya kwamba sifai. Kwenye ulimwengu wa roho tunaishi sawasawa na matokeo ya maneno tuliyoyatamka. Leo nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, kila neno baya uliowahi kujitamkia kwa kujua ama kwa kutokujua, leo tutalifuta kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka moja ya vitu ambavyo tunajifunza, kama nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu. Moja ya vitu ambavyo viko ndani ya damu ya Yesu ni kufuta maneno na matamshi tuliyowahi kujitamkia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka Waebrania tulisoma, na wache nisome tena na tutasimama na kwenye maombi. Waebrania 12 ule mstari wa 24. Waebrania 12 ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa kumbe damu ya Yesu pekee ndio ina uwezo wa kufuta historia mbaya ambayo uliwahi kujitamkia mwenyewe. Na natamani asubuhi ya leo tukafute kila maneno tuliyojitamkia. Ni kweli shetani katika yale tuliyojitamkia kayadaka, yale maneno yakageuka kuwa tanzi kwetu, yakageuka kuwa silaha ya kutupiga adui. Tulijitamkia kwamba hatuwezi, leo tunaishi maisha ya kushindwa. Tulijitamkia kwamba hatufai, ni kweli tunaishi maisha ya kutokufaa, lakini leo natamani tuitume damu ya Yesu ikafute kila neno baya tuliowahi kujitamkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani asubuhi leo tukaombe, tumsi Mungu aseme na sisi, atupe nguvu. Napoingia kwenye haya maombi, kama nilivyokuambia, moja ya maombi ambayo tunashughulika nayo ndani ya wiki ni kushughulikia maneno ya vinywa vyetu. Kwa leo tutapita. Na kumbuka naposema tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu, kumbe pia adui ana uwezo wa kulitumia lile lile neno lilojitamkia likawa la baraka. Kwa kuna watu ambao wamebarikiwa kwa sababu walianza kujitamkia. Unaweza kuwa shahidi wa hiki ninachokizungumza. Wako watu ambao walisema mimi nitakuja kusoma, mimi nitainuliwa, mimi nitabarikiwa. Matokeo ya kile alichokuwa nakisema ndo anayoyaishi leo. Na labda mtanielewa kidogo, nisikilize kidogo mtumishi wa Mungu. Matokeo ya maisha yako ya leo ni vile ambavyo ulianza kujitamkia jana. Kwa kama jana ulijitamkia mimi siwezi, ndo matokeo ambayo unayaishi leo ya kutokuweza. Kama jana ulijitamkia ama mwaka uliopita ama miaka iliyopita ulijitamkia kuweza, ndo ushindi ambao unauona leo. Ndio maana anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mimi leo nataka tukafute kila neno baya tulilowahi kutamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema leo tutakuwa na maombi haya, na tunamwamini Mungu anayesikia maombi yetu. Mungu akashughulike na kila maneno lolote tulilowahi kutamkiwa, na pia tutaenda kufuta na kila maneno tuliyowahi kutamkiwa. Mungu akitupa neema, kesho tutaenda kuangalia kwa habari ya maneno pia ambayo hayo hayo mtu ana uwezo wa kutamka akakutamkia neno. Na ndio maana niliwaambia watu mahali fulani, neno linakingwa kwa neno. Mtu amesema hautafanikiwa, mwambie nitafanikiwa sana. Neno linakingwa kwa neno. Wasomaji Biblia unaweza kuona hata Yesu pia kuna wakati hakujitetea kwa maneno ya kawaida. No, akasema imeandikwa, na akasema imeandikwa. Kwa kama amesema wewe hufai, mwambie Mungu amesema nitabarikiwa nitokapo na niingiapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Twende mbele za Mungu tukaombe asubuhi ya leo. Nitamani tukaombe na nitakuongoza ya maombi kama mkao wa kupokea, kama mkao wa kulipokea neno hili ambalo Mungu ametupa wiki hii. Twende tukaombe, nifuatishe maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Wewe ni baba yangu, sina baba mwingine. Asante e Bwana kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya upendo wako. Umenilinda, umenitunza, umenipigania. Nimeiona siku ya leo na nimepata nafasi ya kulisikia neno lako kwamba kumbe kinywa kina nguvu ya kuumba, kina nguvu ya kuachilia mabaya, ya kuachilia mazuri pia. Nimegundua e Bwana kwenye maisha yangu yako maneno niliyowahi jitamkia, yamkini nikiwa na marafiki, nikiwa na watu wa karibu, nikajitamkia kwamba siwezi, kwamba sifai, kwamba siwezi kufanikiwa. Asubuhi ya leo kila neno baya niliyowahi kujitamkia likampa shetani uhalali wa kunishikilia na kunifunga na kuniteka. Asubuhi ya leo ninalifuta kwa damu ya Yesu maneno mabaya niliyojitamkia kwamba siwezi, kwamba sisubutu, kwamba sizani. Yale maneno yoyote niliyowahi kujitamkia leo naiita damu ya Yesu ikapite juu yangu, kwenye midomo yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mikono yangu, kwenye akili yangu, kila eneo ambalo shetani alinifunga. Kwa maana nimesoma kwenye ile Mithali sura ya 6 mlango wa 2, Baba umesema tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu na tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Shetani sikia, haijalishi nimekamatwa kwa maneno yangu niliyojitamkia kwamba sitaolewa, kwamba sitaoa, kwamba sitajenga, kwamba sitafanikiwa, kwamba nitaishia kutembea kwa miguu, kwamba sitainuliwa. Hayo maneno mabaya haijalishi nilijitamkia, imeandikwa kwenye kile kitabu cha Waebrania 12 ule mlango wa 24, ile damu ya agano jipya ya Yesu Kristo iliyomwagika, alituita na alimwaga damu yake ili mimi yale maneno mabaya yakafutike na kunena mema kwa damu ya Yesu. Naipeleka damu ya Yesu kila eneo nilipojitamkia, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwa habari ya kazi, iwe ni kwa habari ya ajira, iwe ni kwa habari ya kibali, iwe ni kwa habari ya chochote, ninafuta taarifa mbaya kwa damu ya Yesu. Ninafuta taarifa mbaya, iwe ni kwenye ardhi, iwe ni kwenye anga, iwe ni kwenye upepo, iwe ni kwenye hewa. Leo ninafuta kwa damu ya Yesu. Toka, achia leo, toka, achia leo. Shetani, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia baraka zangu, achia ndoa yangu, achia mahusiano yangu. Pale ambapo nijitamkia leo ninabatilisha, leo ninavua, ninakataa kabisa hayo maroho niliyovalishwa kwa maneno ya kinywa changu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta, naandika taarifa mpya. Mimi ni mbarikiwa. Hebu jitamkie maneno mapya sasa, nami nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, mtumishi wako huyu Bwana, yamkini alijitamkia maneno mabaya, hayo maneno nayafuta kwa mamlaka uliyotupa. Mungu amesema lolote utakalolifuta duniani na kuamua kulifunga duniani na mbinguni litafungwa. Umetupa mamlaka kuwaondolea watu dhambi, nami ninafuta kila makosa aliyojinenea mama huyu, aliyojinenea binti huyu, aliyesema siwezi kuolewa tena, aliyesema siwezi kuzaa tena, aliyesema siwezi kujenga, siwezi kufanikiwa, siwezi kufaulu. Maneno yote mabaya ninafuta na ninatamka baraka mpya, akainuliwe tena, akabarikiwe tena, akakumbukwe tena, akathaminiwe tena, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea upako, pokea nguvu, pokea uweza. Mungu asikuache. Hayo maneno uliyojitamkia hautayaona tena, hiyo laana ya ukoo hautaiona tena. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Basi kibegee, shika sadaka yako. Wewe ambao unaguswa kuachilia sadaka kwenye ibada hii, hii ni ibada kamili. Shika sadaka yako alafu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mama huyu na binti huyu ambaye amebeba sadaka yake akiambatanisha na imani ya maombi ambayo tumeyaomba kwa habari ya kufunguliwa kwenye hiyo laana ya maneno, na hata kama alijitamkia shetani akapata wale wa kumfunga, Baba, kupitia sadaka hii kamtetea na kumpigania. Kama kuna watu pia walitamka maneno mabaya juu yake, sadaka hii Mungu ikamdisconnect na kumweka huru. Nami ninamtamkia baraka kupitia sadaka hii, ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kesho tena tuwakaribishe kwenye ibada hii ya Morning Glory. Majira ni haya haya asubuhi saa 12. Mwalike jirani yako, share linki kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube, share na rafiki yako ujumbe huu, halafu Mungu akubariki. Lakini pia tunaendelea kuachilia, ziko namba za simu hapo, ziko akaunti, amini lipa namba, unaweza ukaachilia sadaka yako hapo. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka. Amen.